Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya mama yangu anakula nyama za watu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Aliponikazia macho mimi niliyaona tofauti na macho ya kawaida ya binadamu. Ya kwake yalikuwa ya pembe tatu. Halafu yalikuwa ya njano sana, tena yalikuwa yakitoa miali kama ya moto. Niliangalia chini kwa woga. Lakini cha kushangaza pale chini nilipoangalia, sura ya yule mzee iliendelea kuonekana ikinikazia macho. Kuanzia hapo kila sehemu niliyoiangalia niliona sura hiyo ikiwa imenikazia macho. Niliogopa sana. Nikawaza kuruka peke yangu ili kujinusuru, kwani sasa nilihofu uhai wangu. Lakini pia akasema hakuna mtu kati yenu atakayeweza kuondoka hapa bila amri yangu. Halafu akasema sogeeni mbele mpaka kwenye mti mdogo pale. Wenzangu waliweza kusogea, lakini mimi nilishindwa. Kila nilipotaka kunyanyua miguu ilishindikana. Niliinua mikono kwa ishara ya kuomba samahani kwa yule mzee. Hapo ikawa salama yangu. Na mimi niliweza kusogea mpaka kwenye mti ambao wenzangu walikwenda kusimama chini yake. Baada ya muda kidogo kupita, ile mvua iliacha kunyesha. Na maji chini ambayo yalianza kujaa mpaka kutufikia magotini yalikauka ghafla. Pia sura ya yule mzee ilipotea. Halafu wakati huo huo akajitokeza mwenyewe akitokea njia tuliyoendea sisi pale. Alikaa kwenye kile kigoda alichokuwa amekaa mwanzo. Akatuita wote kwenye kile kibanda na kututaka tukae. Mkononi alishika ule mkia wa mnyama na kuanza kusema kuwa mtu tuliyemuona sura yake ndiye mkubwa wake yeye wa kazi. Na amefanya ishara ndogo tu kama ile kwa sababu wote sisi tulikuwa watoto katika mambo ya uchawi. Wote tuliitikia kwa kutingisha vichwa. Lakini bado mawasiliano ya mimi na mwenzangu kwa yule mzee yalikuwa yakifanywa na yule mwanamke tuliyekwenda naye ambaye baadaye tukiwa huku nyumbani nilikuja kuambiwa na mwenzangu kuwa ni mzaliwa wa kule kule, ila alikimbilia huku kwa dada yake alikuwa ameolewa na Mtanzania. Baada ya yeye na wenzake kumuua kwa uchawi mama mmoja aliyekuwa akimiliki kituo cha kulelea watoto wadogo. Ndugu wa mwanamke huyo wakaweka kisasi cha kuwaua kwa bunduki wachawi wote walioshiriki kufanya kitendo hicho. Basi baada ya hapo yule mzee alichukua sufuria moja nyeusi ikawa na maji mengi na kuiweka katikati yetu. Alisema maneno fulani kama mtoto anayejifunza kuongea. Ghafla sura ya mama yangu ilionekana ndani ya maji hayo, akilia na machozi yaliyokuwa yakitoka yalikuwa ya damu. Yule mzee akaniambia mimi nitie mkono kwenye yale maji. Nikafanya hivyo. Nikamshika mama kwenye paji lake la uso. Kwa mkononi haikuonekana kama nilishika kitu, ila kwa kuangalia majini niliona nimeshika paji la uso. Kisha yule mzee alinielekeza maneno fulani mawili tu ya kusema, nikayasema. Lakini bado mawasiliano yetu wakati wote yalikuwa yakipitia kwa yule mwanamke tuliyokwenda naye. Nilipomaliza kusema yale maneno aliyonielekeza, yule mzee aligeuka na kuangalia kwenye ule mti tuliosimama sisi mwanzoni. Halafu akasema, angalieni kule. Tulioangalia pale alipotuonesha yule mzee, tulimwona mama yangu mimi, yani Mama Dolo, akiwa amesimama huku amekunja mikono yake kifuani kama vile mtu anayesubiri kupigwa picha. Kichwa chake alikuwa amekiweka kwa kukiinamisha upande mmoja wa kulia. Nilimuonea huruma sana. Yule mzee akasema, huyu mwanamke mpaka wakati huu kwa uchawi amekwishaua watu wasiopungua 50. Na amekwisha kula nyama za watu wengi ambazo atakapokuja kuacha mambo ya uchawi Akili zake zitaharibika. Sote tulishtuka kusikia habari hiyo. Nikamwangalia mama kwa huruma, ambapo na yeye aliniangalia mimi kwa huruma vile vile. Yule mzee alitutoa wasiwasi kwa kutuambia kuwa kwa wakati ule mama alipokuwa amesimama alikuwa hana ujanja wa kutambua lolote lililokuwa likiendelea mahali pale tulipokuwa. Ndipo yule mzee akaanza kutuambia kuwa ili kuishinda nguvu ya kichawi ya mama angetupa dawa moja yenye nguvu sana. Lakini kabla ya kutoa dawa hizo lazima alale na kila mmoja wetu kama alivyosema mwanzoni. Yaani afanye mapenzi na sisi. Aliendelea kusema kuwa tendo hilo angelifanya hadharani na kila mmoja wetu angeliona. Niliogopa sana, lakini sikuwa na jinsi ya kukataa. Basi alianza kumchukua mwenzangu yule niliyosoma naye. Akamlaza kwenye ngozi ya mnyama ilikuwa imetandikwa pembeni kidogo mwa kibanda. Lakini kabla hajafanya lolote, ile sura ya kutisha iliyojitokeza mara ya kwanza katika wingu zito la mvua ilijitokeza tena mbele ya yule mzee bila kusema neno lolote. Yule mzee alitetemeka na kumwacha yule mwenzangu akisema, rudi ulipokuwa umekaa. Halafu alimgeukia mama na kumuonesha ishara ya kumfukuza kwa mkono aondoke pale alipokuwa amesimama. Mama akapotea ghafla. Mwisho alitufanyia mambo mengi sana ya kichawi, mengine hatukuwahi kuyaona. Mengine wakati akitufanyia tulikuwa tumepitiwa na usingizi. Lakini alipomaliza alituambia kuwa tutakaporudi nyumbani na kufanikiwa kwenda kwa mama na kumkuta akipepeta nafaka yoyote kwenye ungo, basi nguvu zake za kichawi dhidi yetu zingekufa hapo hapo. Mimi nilifurahi sana kusikia hivyo kwa sababu kama mara tatu nilishakwenda kwa mama nikamkuta akipepeta mahindi. Tena nikamsaidia kupepeta. Kumbe sasa ni kinga ya kumuumiza yeye. Baada ya hapo alitushika vichwa na kututaka tuondoke akisema kuwa nguvu aliyotupa ni kubwa sana na matokeo yake tutayaona tukifika nyumbani. Usiku huo huo tuliondoka zetu, ni mwendo mdogo sana. Tulikuwa tumefika makwetu. Nilimkuta mume wangu kalala fofofo huku akikoroma. Nilichukua lile shuka alilolifunga fundo yule rafiki yangu wakati tunaondoka nikalifungua. Lakini mle ndani mlikuwa na kila dalili kuwa kuna michezo mingi ya kichawi ilikuwa imefanywa na hakuna mwingine zaidi ya mama au wachawi wenzangu. Nilipania kuua mmoja safari hii, potelea mbali. Usiku huo huo nikiwa nimelala usingizi tena mzito, nililetewa sahani moja ya bati iliyopondwa-pondwa, ikawekwa karibu na uso wangu. Halafu nikaamshwa. Niliamka na kukaa kitandani nikiwa na akili zangu timamu. Nikaona nyama zikitua kwenye ile sahani. Zilikuwa ni sehemu nne za siri za wanaume zikiwa zimeiva kwa kuchuma moto. Baada ya hapo akatokea mwanaume mmoja ambaye sikumfahamu. Alikuwa amevaa nguo ya kaniki kwa kujifunga Kimasai. Alikuwa na nywele ndefu, hakuna mfano wake, halafu zilikuwa zinatoa moshi mweupe sana uliosababisha chumba kizima kuwa na moshi. Yule mwanaume alinilazimisha mimi ni zile zile nyama. Nilikataa, lakini yeye mwenyewe akachukua kipande kimoja cha nyama na kunipa mkononi. Sijui ilikuwa vipi, kwani nilijikuta nikipokea na kukipeleka mdomoni na kuanza kukitafuna. Wakati naendelea kutafuna na kuweka sawa kwa ajili ya kumeza nyama hiyo, ghafla nilijikuta nikikumbuka kitu fulani ambacho mpaka leo sikumbuki kilikuwa kitu gani. Ila nilijikuta nikitoka kitandani na kwenda nje. Yule mzee alikuwa akiniangalia nilivyokuwa natoka kitandani kuelekea nje. Nilipofika karibu na mlango, nilijikuta nikitema ile nyama kama vile nilikuwa naona kinyaa. Ilikuwa imekwishaanza kusagika sagika kwa kutafunwa.
Baada ya hapo nilikwenda chooni ambako huko nilitapika kupita kiasi. Niliendelea kutapika vipande vya ile nyama na mwisho kabisa nilitapika damu nyingi huku nikiwa nakohoa. Nilipokumbuka kwamba ndani nilimwacha yule mwanaume aliyenipa ile nyama ambayo ni sehemu ya siri ya mwanaume, nilirudi haraka na kumkuta akicheza kuzunguka kitanda alichokuwa amelala mume wangu. Aliponiona nimerudi, alinirukia na kunikaba kooni. Kisha alinipa kitu kizito mkononi. Nilipoangalia niliona ni kichwa changu mwenyewe. Kilikuwa kimeoza na kutoa harufu kali na majimaji yenye rangi ya ugoro. Kila eneo nililoshika lilionekana kama kuolojeka kwa kuoza, huku wakati mwingine kilianza kumong'onyoka. Kilikuwa kinatisha, lakini kilikuwa kichwa changu, sura yangu kabisa. Nikakitupa chini haraka. Yule mtu alipogundua kuwa nilikuwa nimekitupa chini kile kichwa alichonipa, alinilazimisha kukiokota. Nilikiokota na kukishika huku kikiendelea kutoa harufu kali sana, na yale majimaji yakiwa bado yanatoka. Kichwa hicho kilianza kupungua ukubwa kwa jinsi nilivyokuwa naendelea kukishika, mpaka kikafikia mahali kikawa kidogo kama embe. Niliamua tena kwa makusudi kukiangusha chini, ambapo safari hii kilipasuka na kutoa wadudu wengi aina ya mafunza, au wengine huwa wanaita mafunyo. Yalikuwa yakitia kinyaa sana. Pale chini yalikuwa makubwa huku yakitambaa kwenda huku na kule, mpaka yakafika kwenye miguu yangu na kunipanda. Nilianza kutetemeka huku nikiogopa. Yule mtu akanyosha kidole kimoja chini kwa ishara ya kutaka niangalie hapo alipokuwa akinielekeza. Niliangalia pale aliponielekeza. Niliona sahani nyingine yenye vipande vya nyama zilizochomwa. Zilikuwa ni sehemu za viganja vya miguu ya binadamu, mchanganyiko na sehemu za maini. Alinifuata na kunilazimisha nikae jirani na ile sahani yenye nyama za kuchoma. Halafu akanionyesha ishara kuchukua na kula. Nilikataa. Tena nilikataa kwa kusema kwa sauti iliyomfanya mume wangu aamke pale kitandani alipokuwa amelala na kukaa kitako. Kuamka kwa mume wangu kulinisaidia, kwani yule mwanaume alitoweka ghafla pamoja na zile nyama zake zilizokuwa kwenye sahani. Mume wangu akaniambia nimeota ndoto mbaya sana, huku akihema kwa nguvu na jasho likimtoka mwili mzima. Halafu baada ya kupita ukimya kidogo bila kusema neno lolote, akasema tena, nimeota ndoto mbaya sana mke wangu. Sijui kama mimi nitamaliza mwezi huu nikiwa hai. Wakati mume wangu anaongea hayo, mimi nilikuwa nimekaa chini nje kabisa ya kitanda pale ambapo yule mwanaume alinilazimisha kukaa ili kuzila zile nyama zilizokuwa kwenye sahani. Pamoja na hilo, mume wangu hakuniuliza kwa nini nilikuwa nimekaa pale chini, wala hakuonekana kushangaa juu ya hilo. Kwa kweli mume wangu naye alikuwa amefanyiwa mambo ya kutisha sana na wachawi. Na pengine wakati mimi nalazimishwa na yule mtu kufanya mambo nisiyoyataka, na yeye alikuwa katika wakati mgumu. Mume wangu baada ya kusema hivyo, alijitupa kitandani akajifunika shuka na kunyosha miguu, kisha mikono yake akaiweka tumboni na kisha kukaa kimya. Kabla sijajua amepatwa na kitu gani, hapo hapo kundi la wachawi akiwemo mama yangu mzazi liliingia likiwa limebeba jeneza lenye rangi nyeusi na kisha kufunikwa na kitambaa cheusi aina ya kaniki. Nilianza kulia kwa kupiga mayowe. Mume wangu alikuwa amefariki dunia. Kilio changu kilisababisha wale wachawi kuondoka na jeneza lao pamoja na mwili wa marehemu. Majirani walipofika walikuta mwili wa mume wangu umelala kama yupo usingizini, lakini alikuwa hana pumzi tena. Mimi nilijua kwamba tayari wachawi walikuwa wamemchukua msukule mume wangu na pale kitandani Walikuwa wameacha mgomba wa ndizi. Kitendo cha kumchukua mume wangu kilinifanya pale alipokuwa ameamka na kusema kuwa alikuwa ameota ndoto mbaya sana na hajui kama alikuwa na uhai tena. Nakumbuka watu walijaa sana nyumbani kwangu. Walikuwa wakinipa pole kwa yaliyotokea. Wengine waliniuliza nini kilikuwa kimemuua mume wangu, wakati mchana alionekana nje ya nyumba akiwa mzima kabisa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716.